Naam, mambo vipi bwana? Habari ya kwako? Jina langu naitwa Dr. Hud Hud. Jitihada Online TV leo niko na mwamba hapa ndugu yangu, rafiki yangu huyu Bwana Lameck Charles Kanumba. Na hii ni kutokana na yale ambayo yametokea siku chache zilizopita baada ya msiba uliloligusa taifa. Unajua kuna misiba mingi sana imetokea hapa kwetu Tanzania juu ya watu maarufu, lakini unapozungumzia misiba iliyowahi kutokea Tanzania iliyogusa vichwa vya watu, huwezi kuacha kuzungumzia msiba wa Steven Charles Kanumba. Huyu alikuwa ni bingwa katika masuala ya filamu hapa Bongo Movie. Lakini wakafariki wengine wengi sana. Ila leo tena dunia imeshtuka tena kwa mara nyingine baada ya kufariki ndugu yake na Steven Charles Kanumba. Hapa niko na ndugu yake na Steven Charles Kanumba ambaye anaitwa Lameck Kanumba akizungumzia swala la msiba kile kilitokea. Bwana, mambo vipi?
Poa vipi?
Safi bwana. Bwana, pole kwanza na msiba.
Asante.
Bwana, niambie vipi msiba wakati unatokea wewe ulikuwa wapi?
Msiba wakati unatokea mimi nilikuwa nipo nyumbani majira ya nakumbuka asubuhi mama alinipigia simu kama mara mbili hivi, ila sikuweza kupokea kutokana na sababu za hapa na pale. Baada ya hapo nikalala. Asubuhi Jumamosi asubuhi nikapigiwa simu kama saa 12 hivi na Sister Abela pale nyumbani. Niambia vipi safi, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Mbona mama kwa anakupigia simu upokei? Nikamwambia nilikuwa nimesahau. Nikamwambia sawa, sasa pana msiba hapa umetokea, Seth kafariki. Asubuhi saa 12 hiyo hiyo. Nikawahi kachukua pikipiki mpaka Kimara Temboni pale kwa mama. Nikahakikisha kuta pale maandalizi hapo na nini, watu wamekesha pale, ndo nikaanza kusimuliwa kwamba jana yake mchana alikuwa yuko vizuri, kala vizuri, kashinda vizuri, ila ilivyofika majira ya saa 5 usiku akaanza kupata hali ya kutetemeka. Kwa hiyo alipopata hali ya kutetemeka, hiyo hali haikudumu ndani ya masaa mawili, ndio ikampelekea kupata umauti.
Wewe ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unapokea taarifa za msiba za ndugu yako bwana Seth? Ulijisikiaje
Kikawaida kwa hali ya binadamu yeyote yule lazima angejisikia vibaya, hususan kwa sisi ambao ni ndugu lazima ujisikie vibaya zaidi. Kwa sababu cha kwanza kabisa ni Seth wakati anaumwa Muhimbili tulipanga mambo mengi sana kwamba ikitokea Mungu amejali umepona, tutakuja tutaendelea na project zingine na nini, lakini haikuwa hivyo.
mpaka Seth kufariki? Kuna muda gani ya toka ninyi mara ya mwisho kuonana?
Mara ya mwisho Seth mnaona naye Muhimbili. Muhimbili, imeingia Muhimbili wakati ndo anapata matibabu kabla hata operation hajafanyiwa. Ilikuwa ndo kesho anafanyiwa operation. Leo nimeonana naye, tumesalimiana, tumepiga story vizuri tu, mimi, Sister Tina na Sister Abela, tumepiga nao story vizuri tu. Baada hapo tukaondoka, tumemwacha. Kesho yake mimi nikapata safari ya kikazi Morogoro. Nilivyoenda kazini, nimetulia huko muda mrefu, nikawa nawasiliana naye kwenye simu. Wakati huo bado yuko Muhimbili. Mawasiliana naye baada ya operation na nini, bado ilikuwa malengo yetu ni mazuri tu ya kuonana naye kuja kufanya kazi vile vile na kuendelea na maisha mengine.
Bana, hii hapa ni Jitihada Online TV na huyu hapa ni Lameck Charles Kanumba, ni ndugu wa Steven Kanumba, na tunazungumzia msiba uliotokea siku chache zilizopita, na ni msiba wa Seth Bosco au Seth Kanumba ambaye pia ni miongoni mwa familia hii ya Kanumba. Vipi mama Kanumba, yeye ameupokeaje msiba huu ikiwa mwanaye aliondoka katika umri mdogo na huyu pia akaondoka katika umri mdogo?
Kwanza kwa mama ni pigo kubwa sana, kwa sababu kidonda chenyewe cha mara ya kwanza hakijapona vizuri na amekuja ametoneshwa tena pengine tena. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana, sio kwa mama tu, hata kwa Sister Abela, kwa Sister Tina na kwa familia nzima kiujumla ya Kamugisha. Imekuwa ni pigo kubwa sana.
Kanumba alikuwa msanii mkubwa sana, kila mtu anamfahamu. Seth pia ni msanii, watu wanamfahamu na baadhi ya kazi zake. Wewe pia ni katika familia hii. Je, ulishawahi kufanya kazi na Seth Kanumba?
Hapana, kwa sababu Seth baada ya kuwa anafanya kazi The Great, sababu Seth amefanya kazi The Great. Baada ya kutoka The Great, baada ya hapo hakujishughulisha tena na swala la sanaa. Ila alikuwa na mipango ya kufanya sanaa. Akawa yupo busy na mishe zingine, lakini ukitaka kujua sasa Mungu wa ajabu ni kwamba wakati anaumwa tupo Muhimbili ndio tukaanza kupanga season nini hizo project kwamba ukipona ikitokea na nini basi sasa tuanze kufanya kazi. Na kuna story yake moja kwa shaandaa yeye na mama, na kuna jamaa yetu fulani anaitwa Steve. Ni mtu ambaye yupo karibu sana na familia. Wakawa wameshaandaa hiyo story kwa ajili ya kuanza kushoot, lakini haijaweza kutimia kutoka
Kwa hiyo nataka kuniambia kuwa Seth alipumzika kisanaa muda mrefu.
Alipumzika. Kwani wewe ulikuwa unaziona kazi zake?
Okay, vizuri sana. Na kitu cha mwisho ambacho nataka tuambie watazamaji, hebu unazungumzia unawaambia kitu gani ambacho Watanzania hawakijui kuhusiana na wewe na Seth Kanumba au wewe na familia ya Mama Kanumba, kitu ambacho unahisi watu wengine hawakifahamu?
Aha. Kitu ambacho labda wakifahamu ni kwamba Seth yupo ndani ya familia ya kina Kamugisha, anaitwa Seth Bosco Kamugisha. Na sisi, mimi ndo Lameck Charles Kanumba. Mimi nipo upande wa baba, yeye yupo upande wa mama. Sio, unanielewa? Kwa Seth yeye kwenye upande wa kwetu sisi alichangia, yaani inatokana na mama. Alafu na mimi upande wa kwa kina Seth inatokana na baba kwa kupitia Kanumba.
Asante. Na nadhani umesikia vizuri. Kama na lolote ambalo unahisi kwamba unahitaji kutufikishia si Jitihada Online TV, ili mradi pia tupate kuliweka wazi au lingine lolote, basi achia comment yako hapo. Ulikuwa pamoja nami, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama nyeusi ya kengele. Asante sana.